Hapa rafiki yangu. Yaani bila kuzungusha waipa hivi mwanangu. Nilikuwa naenda kule ndani nagonga we, kumbe upo huko. Vipi lakini? Mambo yanaenda. Oa mzee.
Jose, ukimkuta mtu anafanya medication, mtu yuko kwenye yoga, mtu yuko kwenye vitu vyake vya msingi, muache. Ujui mimi nawaza nini, niache. Ah,
Sasa mimi najuaje unaanza nini ndugu yangu? Wewe mwenyewe nimekuja hapa umekaa kimya. Eh? Na kuongea.
Sijakaa kimya, niko kwenye meditation.
Ah, una meditate. Ah, sasa mimi mwenyewe unafikiri hapa nimekuja hapa mimi sio mkaaji. Mimi nimekuja hapa.
Nyanyuka uondoke.
Ah, yani sio hivyo.
Sasa umekaa nini?
Yaani sikai sana, yani sio kama eti nimekuja nikae sana. Mimi nimekuja hapa tu nitoe taarifa kadhaa basi niondoke zangu ndugu yangu.
Vifo, vifo, ndoa,
Eh? Sio vifo. Yaani taarifa yenyewe hii.
uchaguzi.
Hii kweli ya kumeditate. Kwa sababu gani ujue nanga? Maisha haya sisi tunaoishi.
Hey! Maisha yangu nayajua mimi, jinsi ninavyoishi najua mimi, changamoto ninazopitia najua mimi. Wewe ukianza kuyajadili maisha yangu ili ugundue nini? Na kwa nini mimi na wewe tukae tujadili maisha? Yaani kwa nini mimi na wewe tukae tujadili maisha? Kuna kitu gani? Je, umenizidi nini mimi katika maisha?
Oho.
Ah, nakuuliza umenizidi nini mimi katika maisha? Yaani mpaka tukae wewe uanze kunishauri mimi kuhusu maisha. Mimi ndo natakiwa nikushauri wewe kuhusu maisha. Wewe ndo unaanza. Mimi mwenzio huko age go.
Ah, mimi sitaki nikushauri chochote kuhusu maisha yako.
Sasa na mimi sitaki mazungumzo yoyote. Hayo mambo unataka kuyaongea sijui ufanyaje, wewe ondoka, sitaki kuyasikiliza.
Ah, yani kuna vitu vinaendelea. Uje anayeona
Vinavyoendelea ni vingi katika nchi hii, vinavyoendelea ni vingi. Watu wanatekwa, polisi wanatumia special force, watu wanapotea, kuna vitu vingi kabisa vinaendelea. Na mimi kama raia, unajua kuna muda nakaa, umeona hapo umenikuta na meditate, nakaa naangalia uchaguzi utakuwaje. Kweli chama tawala kitatumia eti formula ile ile kwamba kuambia wananchi tutawapa umeme, itawaambia wananchi eti tutawapa maji, itawaambia wananchi ili tuendelee tunatakiwa kila nyumba iwe na umeme kweli? Kwa sababu unajua eti Dar es Salaam imerudia tena umeme wa mgao, eti imetokea itilafu gredi ya taifa sijui nini, umeme wa mgao.
Ah, hiyo kweli.
Kwa hiyo utakuja utasema sasa ile itilafu tumeizuia jamani, tupeni kula. Kweli chama tawala kweli? Kingine kinachofanya mtu unafikirisha, watu wanatekwa. Lakini kipindi watu wanatekwa, watu wanapotea, watu wanakufa, vyombo vya dola na usalama vipo. Polisi wanazungumza tofauti na raia waliokuwepo kwenye maeneo. Yaani unajua mtu aliyetekwa, watu wanaona kabisa Musa katekwa pale, na aliyekuja kumteka fulani fulani fulani, wamevaa hivi na hivi na hivi na hivi. Polisi wanakuja kusema tofauti. Kuna siku nilicheka, polisi anasema ukimuona mtu anamteka au ukimuona polisi anamteka raia, ukiwa unamrekodi msogelee karibu. Nilicheka, unajua una simu mwenzio ana risasi.
Ehe.
Tunakoelekea ni pabaya sana, lakini nasema kuna siku ogopa wananchi wakisema inatosha.
Ah.
Mbaya hiyo, mbaya. Mimi niko kwenye maombi binafsi, nafanya hicho kitu kisije kikatokea. Mbaya hiyo, mbaya.
Ah, upo deep sana kwenye mambo ya siasa siasa haya.
Mimi sio niko dipo. Unajua ukiwa raia lazima uwe tayari kujiandaa na chochote na lolote. Tuko katika kipindi kibaya. Unajua uchaguzi sio kipindi kizuri.
Na ndio.
Hiyo by nature. Kwa nini nakwambia sio kipindi kizuri? Kwa sababu watu watatengeneza hila nyingi. Kuna kitu unajiuliza, wanaotekwa ni kweli wanajiteka? Wanaotekwa ni kweli wanatekwa? Kama mtu anajiteka, lengo apate nafasi. Kama mtu anatekwa, lengo asitumie nafasi. Hiyo ndo shida. Hiyo ndo kitu ninachokuwa nazungumza mimi.
Sasa ukiachana na haya mambo ya siasa na nini na nini, turudi sasa huku mtaani kwetu. Umenielewa? Turudi kwenye jamii yetu hii inayotuzunguka. Umenielewa?
Mimi na wewe tunaoishi kwenye huu mtaa. Ujue paka nikakwambia mwanzo maisha haya, mimi sio kama eti nilikuwa nataka sijui kuelezea maisha yangu sijui na nini. Nilikuwa na basic kwenye maisha yetu sisi ya urafiki. Umeona bwana jinsi yanavyoenda.
Alafu mimi ukiniangalia hivi kama nina marafiki, mimi unajua sina rafiki.
Hata mimi
Rafiki wanafiki. Sasa unaweza kuwa rafiki yangu. Wewe Jose, mimi na wewe tunajuana, huwezi kuwa rafiki yangu. Mimi sina rafiki. Unajua rafiki ndio chanzo cha kuwa adui. Rafiki anakujua in out. Rafiki yako ndio mtu ambaye anatakiwa aseme kitu kwa sababu yako wewe. Si unanielewa? Lakini ukishaona unatengeneza rafiki, alafu mimi huwezi kuwa rafiki yangu. Unatakiwa uwe na urafiki na watu waliokuzidi. Sasa wewe mimi nimekuzidi kila kitu, unakuwaje rafiki yangu?
Kuzidi nini?
Utanishauri nini? Labda wewe, mimi nimeoa, wewe hujaoa. Unashauri nini? Mimi nimejenga, wewe hujajenga, utanishauri nini? Mimi nina kazi, wewe una kazi, utanishauri nini?
Ndo nasema.
Kwa hiyo mimi na wewe hatuwezi kuwa marafiki, ila wewe mimi nakufahamu kwa sababu hata nikiwa na changamoto mimi nitakuwa nakusaidia wewe, wewe unisaidii. Au ushakusaidia lini?
Wewe nanga.
Sema.
Mimi inaweza ikatokea,
Lini?
kwani vitu si
Mimi na wewe tunafahamiana, sio marafiki. Futa. Mimi na wewe hatuwezi kuwa marafiki. Futa hiyo.
kwenye urafiki.
Kwa hiyo urafiki hiyo eh. Hiyo imekaa vibaya.
Basi bwana, mimi nimekuja tu kutoa taarifa mzee mwenzangu. Wewe usione kama eti labda mimi nataka sijui kufanyaje kufanyaje. Ni vitu ambavyo nimeviona, nimeona kabisa vinipendezei, nikasema acha tu nisikae nalo hili jambo, niende nikamwambie Nanga. Umeona bwana?
Usije ukazungumzia pombe. Pombe ni ulimwengu mwingine kabisa. Yaani biashara kwamba Nanga akilewa eti inakuwa hivi na hivi na hivi, Nanga akilewa hivi na hivi na hivi, hilo swala halikuhusu. Hayo ni maisha yangu mimi personal. Hayakuhusu kabisa.
Sio pombe bwana, pombe za nini?
Unataka kuzungumzia nini?
Ni kuhusu wanawake. Umeona bwana? Unazungumzia pombe.
Wanawake wafanya.
Hapa ni kuzungumzia wanawake na tabia zao kwa ujumla na vitu wanavyovifanya vinatuasili sisi wanaume, especially wewe.
Mimi siasiliki na vitu vyao. Sasa kama mtu anafanya vitu vyake mwenyewe, si anaasilika yeye na mwili wake, mimi naasilika na nini?
Hii mwanangu, mimi naogopa niwekaje, ila kuhusu mkeo. Yaani ujue mkeo.
Mbea sio muoga. Mbea sio muoga. Mbea ni mtu ambaye anatoa taarifa za kweli ingawa hajatumwa. Kwa hiyo hutakiwi kuwa muoga.
Kwa mimi mbea sasa.
Mbea si neno limekaa Kiswahili. Haya sawa. Wewe ni mtu unatumwa kupeleka ujumbe sehemu. Haya basi. Haya.
Sijatumwa, yani mimi nimeona, nimekuja tu kwamba mkeo nimemuona kabisa kama mara mbili hivi uko na mchizi, yani wanalolu, yani wanavyoonekana ni wapenzi.
Umeona nini? Mke wangu mimi.
Umeona yeye mkeo wewe na wewe jamaa.
Umeona sasa tofauti ya ndoa na mapenzi. Huyo inawezekana kama mpenzi wake, ila mimi ni mume wake. Tofauti hapo unaiona hiyo?
Yaani yule anakujaga hapa, unaona anaishia uwanjani pale ndo anapokutanaga.
Ehe. Kwa sababu ana haki ya kufika nyumbani kwangu, mimi huyo mke wangu, nalala naye, naamka naye, nafanya naye maisha. Kwa kuna tofauti ya mke na wapenzi. Kwa wakiwa wapenzi ni wao.
Yaani yule jamani ana upenzi na mke wako, si umenielewa?
Shida iko wapi hapo?
Yaani anakuja na gari, ujue analipaki uwanjani.
Katika maisha, ngoja nikwambie. Umeona? Umeona sasa unachofeli? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mke wangu, yeye ni mpenzi wake. Sawa sawa. Kuna vitu huenda mimi nafeli, yeye anavipata kwa yule. Kuna sehemu inawezekana mimi nazingua, ila yule kule ndo ana clear. Alafu kama ulivyoongea anakuja na gari, mimi nina gari. Mimi nina gari.
Lakini yule mkeo ujue one time moja mimi nitaka kama niwaambie watu tumpige, ila nikaona kwanza
Kwa nini? Kwa nini? Unaposhindana na mtu au kama kuna mtu unamwona anakuzidi, una uwezo wa kumdhibiti, ungana naye ili ujue anatumia mbinu gani. Sasa kama hapo inawezekana huyo jamaa kanizidi hela, inawezekana huyo jamaa amenizidi uenisamu, inawezekana huyo jamaa amenizidi maisha, huyo jamaa yuko mnene kama mimi.
yaani bodi lake kidali kidali fulani hivi.
Unaona muonekano, mimi nina kitambi, yeye mwenzio ana kidali. Huyo jamaa anafanya kazi sokoni.
Mimi namuonaga na gari anakuja na wanampakia mkeo anaondoka, kuna muda anapiga.
Sasa kuna vitu mimi, yani hapo sasa wewe unatakiwa ukija unakuja na mpango mkakati, ndugu yangu, Mererani kuna 1 2 3, tuingie tukatafute madini tata tata, ili mimi nimdhibiti wife. Kwa Sababu mimi mwanamke wangu anatakiwa afanye hivyo ili mimi nipate hasira ya kutafuta. Wewe vipi bwana? Unakaa unakuja kuleta habari za ajabu ajabu, unataka mimi nigombane na mwanamke wangu ili iweje? Nimpende beki tatu.
Ila mimi nilikuwa naona nikaona sio vizuri nije nikwambie.
Sio vizuri wapi? Mimi mwenyewe nakaa na tafakari hapa jinsi gani nitafanya niwe na hela. Kwa hiyo kama mwanamke wangu ameanza hivyo sasa hivi, sasa anakoelekea atakuwa halali ndani, hapo ndo nitakuwa na fight zaidi.
Nanga ishakoma mwana.
Yakoma bado. Sema ukipata mwingine leti.